Zungumza vipi kuhusiana na swala hili?
The most improved candidates, and I want to start with one who is from a sub-county school. The name is Cheruiyot Bet Dennis, Kimargis Secondary School. The sub-county school is somewhere in the country. He has moved from 190 to a B minus, so he's assured comfortably of a university space. The next one is Maluti Tom Miti from ordinary 199, and he's got a B minus also from St. Teresa's Secondary School in Bikeke, the sub-county school. The fourth one is Kipis Soimit Charity from 150, actually 151 in primary school, to C plus from a sub-county school. The fourth one is Sadera Sempeyo Shalvin from Oldekesi Secondary School, 168 to a B minus. The other hero or heroine is Kamar Abdullahi Jamale, 163 from Habaswein Mixed Secondary School, from Habaswein Mixed Day Secondary School, it's a sub-county school. The other sub-county school is Sololo Pamari Joseph, Oldekesi Secondary School, is a sub-county. Then there are one or two extra county schools where we have Hassan Abdullahi Osman, Wayam Secondary School is an extra county school. And the message here, ladies and gentlemen, is very clear. This, I don't know whether to call it madness or lack of knowledge.
Rafiki, sijui kama umepata kumsikiza Bwana CS Magoha.
Haya. Yes.
Aha.
Amezungumza vizuri. Akapeana hadi alama ambazo aliweza kwenda kupata wakati wa KCPE. Hadi yeye mwenyewe anasindwa. Anashangaa. Imagine wakati huo huo wa pandemic ndo anakuwa ameweza kwenda kufanya bidii zao zote.
Naam.
So maybe ni kipi ambacho hawa wanafunzi unaona kwamba aliweza kwenda kufanya tofauti, ama ni yapi ambayo unaona kwamba labda aliweza kwenda kuwasaidia kuweza kwenda kufanya hii improvement hadi kiwango hii? Labda rafiki na mkoa tunaweza kwenda kuzungumza pamoja, tutamsaidia yule mwanafunzi ambaye KCPE alifanya juzi, labda hakufanya vizuri, lakini kwa kusikia mwenzake aliweza kwenda kuperform hivyo, basi labda tutaweza kwenda kumsaidia. So rafiki, maoni yako yanakuwa ni yapi? Hisia zako zinakuwa ni zipi? Unazungumziaje kuhusiana na hili? Unazungumziaje kuhusiana na hili? Ni kwa 0727 500 511 ikiwa ndo nambari ya Arafa, au tupigie simu 0727 499 744.
Na vile vile pia Bwana Magoha aliweza kucriticize ile myth ambayo iliweza kuwepo kwamba ukianguka mtihani hauwezi excel in life.
Ndo hapo sasa.
Akaweza kusema kwamba mtoto anapoanguka mtihani si mwisho maisha. There is an opportunity ya yeye kuweza kuexcel kwa maisha yake. Najua kwamba sasa hivi kuna baadhi ya wanafunzi ambao wako kwa harakati ya kuweza kuona ni vipi, ni career gani ataweza kuchoose sasa hivi ya kuweza kufanya. Kama huyu mwanafunzi ambaye aliweza kuwa wa kwanza. So, yeye anasema kwamba anataka kukua
Medicine, hati kukua medicine.
octology, ule ambaye ana deal na masuala ya tumor, zile mauvimbe kwenye mwili. Yeye anataka kufanya hilo, lakini wewe kwako wewe rafiki unaonelea aje kuhusiana na hili swala la wale wanafunzi ambao walifanya inaonekana walifanya vibaya, si kwa vibaya vile, lakini matokeo hayakuwa mazuri vile ya kupendeza, lakini sasa hivi wanatabasamu, wazazi wao sasa hivi wanatabasamu.
Wana furaha. Hata society nadhani saizi kijiji kizima kinakuwa kimeweza kwenda kuungana kusherekea.
Ehe.
Cause talk of Charity who scored 151 na saizi tunavyozungumza ameweza kwenda ku attain C+.
Naam.
Huyu university si anaenda? University anaenda. Sasa rafiki,
Labda pia inaweza kuwa ni mazingira pale.
Ndo hapo sasa. Maybe ni wakati tuweze kwenda kujiuliza, wakati huyu mtoto anapokuwa ameweza labda kuperform si vile ulikuwa umetarajia wakati wa KCPE, unakuwa unamsaidia vipi kuweza kwenda kuimprove?
Naam.
Kwa hilo ni swali labda tunafaa kuweza kwenda kujiuliza.
Naam.
Juu kama Magoha ameweza kwenda kusema ya kwamba hii kufail KCPE haimaanishi kwamba utakuwa failure kila wakati.
Aha. Aha.
If given the chance you can do better.
Aha.
Because kila mmoja anakuwaga na nafasi ya kuweza kwenda kuimprove. So kama wazazi labda rafiki, kama stakeholders tu ni katika Sekta hii ya elimu. Ni mambo gani tunaweza kwenda kuyafanya ndio hii improvement iweze kwenda kuzidi, izidi kwenda kuonekana kila wakati?
Iweze kuonekana.
Juu KCPE ilifanyika, sasa wanaenda kujoin form 1, but ikifika tena pia wao wakifanya KCSE tuweze kwenda kuzungumza kama hivi.
Naam.
Ni mambo gani tunapaswa kuweza kwenda kuyafanya, ni vitu gani tunafaa kwenda kuzingatia?
Unaweza angalia wakasema kwamba kuhusiana na swala la environment, kuna baadhi ya maeneo ambayo yanafahamika kwamba ni maeneo ya mihadarati, ya uhuni, lakini unapata kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanafanya vizuri. Kuna wengine waliweza kusoma katika familia ambazo hawajiwezi, they can go without lunch, supper, labda wanakunywa tu ile breakfast, chai na rangi na sukari, hivyo hivyo. Lakini kumbuka hata kuna huyu mwanafunzi wa pili ndani ya taifa letu la Kenya, anasema kwamba yeye ilimlazimu kwenda kusomea kwenye choo ili aweze kupita, aachie mama nafasi ya kulala vizuri.
Imagine juu nyumba ni bed sitter, walale. Anasema mimi sina mengi ila tu napongeza waliofanya mitihani wote, ni baraka ticha huyu. Asante sana rafiki. Huyu anasema hamjambo marafiki, nawapata vizuri sana nikiwa Kongowea sokoni.
Hatujambo.
Raf Shindo huyu, asante sana.
Karibu sana.
Mwingine akasema vipi binti Umazi hapo na King'ori?
Naam.
Anasema kivyangu mimi naona kwamba kunayo nafasi kuu ya watu kuperform vizuri iwapo wazazi watawatia moyo wana wao na kuacha kuwakejeli, kwa maana hata hao ni kumaanisha kwamba walipewa nafasi na wakaweza kwenda kuimprove.
Unasikiliza 91.0 Mombasa na Kwale. Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Habari za biashara.